Imeniingia sana, sijui kama unasikia upako ambao nimeanza naye asubuhi ya leo.
Tupe kauli, tupe kauli baba. Tupe kauli.
Wacha nikupe kauli la siku.
Tupe kauli.
Kuna kitu inaitwa connect with your family. Unajua, ungana na familia yako wakati mambo yako yanaendelea kuwa mazuri zaidi, eh?
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Wengi kule nje watakupigia vigelegele na watakushangilia na watakufurahia, si ati kwa sababu wanakupenda, wanaipenda ile nafasi yako ambayo sasa unaanza kuipata, ile mshahara wako ambao umeanza kupanda, wanaipenda, wanaifurahia.
Ndio. Ndio. Ndio wanaopenda. Ndio wanaofurahia. All right.
Kitakapoumana ni tu familia yako ndio utawarudia.
Ndio.
Unanipata?
Kweli.
Wakarudi wakasema, furahia na shangilia familia yako, celebrate your family.
All right. All right.
Ukiwa na mafuta mkononi,
Ndio. Ndio.
Wengi hapa nje wangependa uwapake, unanipata?
Ndio. Ndio.
Hawakupendi, wanaipenda ile mafuta.
Ndio. Mafuta. Ndio.
Unanipata?
Nakupata.
Utakapo parara na ikuwa ile mafuta imekauka, ni familia yako tu ndio utaikimbilia.
Ndio. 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 Utaikimbilia. Ndio.
Wakarudi tena wakasema, iheshimu familia yako, value your family.
Naam. Yes.
Kama tuseme uko katika cheo kubwa ile, sema kama ofisini pale, Ofisini pale,
Yes. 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 Yes.
watu watakupenda sana.
Yes.
Kumbuka hawakupendi, wanapenda ile ofisi.
Yes.
Anasema sana katika hadithi zake, former PS of Communication anaitwa Bitange Ndemo.
Yes. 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 Yes.
Alipokuwa pale ofisini, simu yake ilikuwa inalia kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Yes. Yes. Yes.
Kisha siku moja Kibaki akasema, mimi nitabadilisha PSS wangu.
Yes.
Akatolewa kazi pale na baraza lingine la ma PS lilipotangazwa, jina lake Ndemo halikutangazwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simu yake ilinyamaza hadi akadhani simu yake imeharibika.
Ndio. Ndio.
Akamwambia bibi yake, hebu nipigie
Nione kama simu yangu inalia ama hailii.
kama simu yangu inalia au ama imeharibika.
Ama imeharibika hii.
Na bibi yake alipompigia simu na ikalia. Sasa siku zote
Akasema kweli ewala. Unanikumbusha Mkwehu hadithi moja ya ndugu yangu ambayo mpaka leo naifikiria. Hakuwa rafiki yangu wa karibu, lakini alipofanyiwa mahojiano kwenye runinga iliniuma sana.
Ndio.
Louis Otieno.
Kweli.
Yale mahojiano yake yaliniuma sana, kwamba alikuwa anasema sasa sina marafiki tena.
Kwa sababu
The friends I used to work with, the MPs, the ministers, the PSs who used to call me. We used to meet.
just to host them.
Yeah, exactly. Louis Otieno was a huge name. Is mmoja wa watu wa talk show host wakubwa zaidi katika taifa hili. Iliniuma sana kuona kwamba anapopitia ile hali yake, ile condition yake, akasema mwenyewe sina marafiki tena.
Masaibu yale. Sasa hiyo alikuwa anatafuta shilingi kama milioni 6 tu. Pesa ambazo zilikuwa ni pesa za
6 million only for Louis Otieno.
unanipata? Manake unajua sasa alikuwa ametumia pesa nyingi. By the time alikuwa anajitokeza, alikuwa ametumia pesa nyingi sana.
Yes. Alikuwa ashatumia pesa mingi sana.
Hata zile akiba zake zilikuwa zinaisha.
Lakini pale alipokuwa amebakia na nani? Familia yake tu.
Familia yake tu ndio sasa, ndio.
Peke yake ndo amebakia nayo.
Wakarudi wakasema, spend time with your family. Najua unaweza kuwa busy. Hapa nje kuna shughuli mingi sana. Oh, Mwakideu ameniita wapi?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Wesley ameniita wapi? Shafi rafiki yangu ameniita wapi?
Ndio, ndio, ndio.
Jeff rafiki yangu, kuna unajichanganya, uende kule urudi nini?
Sasa unajichanganya changanya hapa na pale, nini na nini, unaonekana unajishebedua kwenye Instagram, uko hapo, uko pale.
Uko wapi? Uko pale, uko pale, bila kufikiria familia yako.
Ndio.
Mkwehu kitakapoumana,
Ndio. Ndio.
utatamani tu hata familia yako wajue kinachokuuma. Manake hawatajua, wenyewe watachanganyikiwa, hawajui uliwekewa sumu pombe wapi, hawajui ni nyama ulikula wapi, lakini hao wenyewe ndio watakuchukua wakupeleke kwa daktari uchunguzwe sumu ulipata wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua, kwa sababu hawajui
Ndio. Haukuwahusisha katika sherehe zako na pilika pilika zako.
katika wewe.
Ndio kauli ya siku, msikilizaji.
Kauli ya leo yote tisa, familia nambari moja.
Ndio. Ndio. Nambari moja. Familia nambari moja.
Familia nambari moja.
Familia nambari moja.
Chukua siku hata kama ngapi
Moja tu.
ya Chukua bibi ama familia nzima.
Ndio.
Ama bibi kwanza.
Ndio.
Ili tu katika ndoa yenyu ile.
Ndio.
Kunaweza kuwa na mpite mpite hapa.
Kweli.
Siku zingine unamchukua unamweka pale, unamwambia Thursday jioni, kila Thursday jioni.
Ndio.
Mamangu, Twende tukakumbushane utamu wa ndoa yetu.
ni siku yako mama. Kweli kabisa.
Akupigie simu nani nani nani, mwambie Thursday wachana nayo kabisa.
Hii ni siku ya watu wangapi?
Wawili.
Mimi Period.
na mama. Chukua Sunday afternoon.
Ndio.
Iwe ni baada ya kanisa pale.
Ndio.
Najua wasee wengi ni walevi.
Ndio.
Lakini jikaze tu, jikaze tu.
Ndio.
Hata kama ni gazeti utaenda nayo kanisani, lakini kuwa na familia.
Uwe pale.
Ama hata kama maruirui ya pombe yamekulemea.
Ndio.
Waendeshe mpaka kanisani, ulale kwa gari misa ikiendelea.
Lakini upo.
Ndio. Lakini Rudi ulale baada ya kupeleka watoto kwa Sunday school.
wanajua baba yuko hapa.
Mama peke yake ndiye ajue.
Umeenda kulala.
Mzee wangu Amelemewa, yuko kwa gari.
analala kwa gari. Lakini yuko.
Yuko.
Katika ile environment yuko.
Alafu mwambie atoke kama misa haijaisha, watoto wasirudi wakupate jasho imekumaliza kwa gari.
Ndio kauli ya siku, msikilizaji.
Inaitwa Milele FM. Mbona naipenda
hii? Milele mimi naifurahia zaidi. Kauli ya siku, familia nambari 1.
Kweli kabisa.
Unasikiliza Milele FM, msikilizaji, 93.6. Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Kama uko tayari kutufungulia kwa maombi, nambari za simu ziko wazi katika 0700 936 000.
Ama ukipenda 0733 936 000.
Unatupigia simu, unatufungulia kwa maombi. Hello.
Inakuwa tamu tena.